Tulifikia kwenye kutolea maelezo masala ya nafasi ya mwanamke katika nyumba. Hili nitalizungumza kwa ufupi tu ili tuendelee mbele, maana bado tuna aya nyingi na siku zimekatika. Tulielezea kwamba mwanamke kutakiwa atulie katika nyumba yake kuna hikma kubwa sana, tofauti na wanavyofikiria baadhi ya watu. Allah tabaraka wa taala anasema waqarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kisha zikaendelea almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat walqanitina walqanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات. Kitaja watu 10, sifa za watu 10 au sifa 10. Lakini Allah tabaraka wa taala katika aya hii anawaambia wanawake watulieni, anawaambia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni khitab kwa watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nisa'ul ummati tab'un lahunna fi dhalik, na wanawake katika umma huu wanaofuata watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri hiyo. Kuambiwa watulie katika majumba kuna hikma kubwa na kuna fawaidi nyingi, faida nyingi zinazopatikana katika mujtamaa. Pamoja na kwamba watu wa kisasa, wanawake na wanaume, wanachukulia kwamba mwanamke kuwa ni mama wa nyumbani ni kupita na wakati, na pengine mtu akaona kwamba kujisema yeye ni mama wa nyumbani inaonekana mbele ya watu ni mshamba, ana mambo ya kizamani, mambo yaliyopitwa na wakati. Na mara nyingi haya yanawakumba wanawake waliovurugwa fikra zao kwa kuwa wamepita katika mipito fulani ya masomo, wanakuwa na fikra hizi, na mara nyingi wanasumbua sana, na nyinyi ni mashahidi juu ya hili. Ninapozungumza nyinyi ni mashahidi juu ya hili. Wanawake wa sampuli wanakuwa wanasumbua sana, wasumbua wanaume na ni waharibifu katika ndoa, kwa sababu na wao watakuwa wachukua nafasi za wanaume. Ninaposema haya, hatujasema kwamba sheria ya Kiislamu imemharamishia mwanamke asitoke au mwanamke wa Kiislamu asijishughulishe. Hilo hatulizungumzi wala sheria haijasema hivyo. Sisi tunachokizungumza ni kuwa nafasi ya mwanamke, asili ya nafasi yake ni katika nyumba. Ikiwa hakuna budi mwanamke kutoka, kwa sababu sisi tunahitajia walimu wanawake wawasomeshe wanawake wenzao, tunahitajia madaktari wanawake wawasimamie wanawake wenzao. Katika kila mahali utakuta kuna sehemu ambayo wanawake wanahitajika kwa maslahi ya wanawake wenzao. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza moja kwa moja kwamba ni haramu, na sheria haijasema hivyo. Pia sheria haijamkataza mwanamke kumiliki, kwa mwanamke asimiliki mali kwa sababu ni mwanamke, kama walivyokuwa wakifanya watu katika jahilia kwamba mwanamke na mtoto hafai kumiliki mali. Kwa hiyo mali mwanamke kama atarithi itakuwa ni ya mume. Jahilia ilikuwa namna hiyo, lakini Allah tabaraka wa taala akavunja lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathara nasiban mafruḍa, ikammilikisha mwanamke. Wanaume watapata kile walichokiacha wazazi wawili na walichoacha ndugu ambao wanastahili kurithiwa na yeye. Kadhalika wanawake wana nasibu katika kile walichokiacha wazazi, walichokiacha ndugu wa karibu, kiwe ni kio kingi au kidogo. Na hiyo ni nasibu iliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, ni fungu ambalo tayari lishapangwa. Kwa sheria ya Kiislamu ikamkomboa mwanamke kutoka kwenye dhulma ya kutokumiliki. Alikuwa anadhulumiwa kwamba asimiliki, sheria ikamwambia amiliki. Bali sheria ya Kiislamu ikamfungulia akthari min mawalid, vyanzo vingi vya kumiliki. Moja katika hilo ni kwamba mwanamke anatakiwa apewe mahari, na anaweza kupewa mahari nyingi au kidogo, na anapopewa mahari ile ni milki kwake. Kadhalika nafaka, mwanamume atoe ampe mwanamke matumizi. Kwa masala ya kumiliki katika Uislamu haya yanakubalika, yapo mwanamke anamiliki. Ukimwangalia mfano, ukisoma tarikhi ya historia ya Zubaida mke wa Harun al-Rashid, Yeye ndiye alijenga kanati ile, yani ile bomba la maji. Maka ilikuwa hakuna maji wakati ule wa nyuma, Maka ilikuwa kuna shida ya maji. Yeye ndio aliyetegesha ule mfereji uliojengwa juu ya milima kutokea katika kilele cha Haja kule Taif mpaka Maka. Miliar katika mapesa yametumika. Athari ya mfereji ule mpaka leo iko Maka. Ukitembea nje ya mji wa Maka katika baadhi ya maeneo katika milima utakutana na zile athari zile mifereji iliyotengenezwa, imetegwa maji yamimiliki ende Maka kutoka Taif. Kwa hiyo ni watu walikuwa wakimiliki wanawake. Nasema hili halijakatazwa, lakini nafasi ya mwanamke ni katika nyumba yake, na kama atatoka basi atoke kwa haja, kwa dharura, hana budi. Lakini kuufanya huu ndio utaratibu wa maisha. Sasa wanawake nao hawataki kukaa nyumbani, washirikiane na waume zao. Nyumba hazina watu, mume akitoka na mke naye ametoka, toka nitoke, kutoka saa ngapi na mimi nitoke, kitoka huku na kutoka na huku. Wewe unafikiri maisha yatakuwaje? Tutakuwa tunaziharibu nyumba zetu wenyewe kwa mikono yetu. Yukhribuna buyutahum biaidihim, ndio hiyo, wanazivunja watu nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, kwa sababu nyumba hazina wakina mama wa kuzisimamia na kuwalea watoto wao, kwa sababu ya fikra zimebadilika. Kwa hiyo watu watakiwa wajitahidi sana kuipiga vita fikra hii, kwa sababu hizi ni fikra zimeletwa na zina athari na zina nguvu, na hasa katika mavyuo na mashule. Wanawake waliopita huko fikra zao zikaja hivi, pelelezeni mtagundua hivi. Yaani kumuoa mwanamke mmoja hivi ambaye hajui chochote katika mambo yake, yani amesoma tu pengine kidogo darasa la 5, darasa la 7, alafu mwanamke amesoma maliza chuo. Nasema kwa ghaliban, sizungumzi kwamba wanawake wote, ghaliban kwa wingi, kwa sababu hata hao ambao hawakusoma kabisa wengine ni balaa, kiguu na njia, hana kazi, lakini ukitoka tena ikatoka kwa mtaa pili, safari haziishi, si ndio hivyo jamani? Lakini tunazungumza ni ghaliban kifikra tu, kwamba watu, kuna watu wana fikra fulani, aona kwamba akikaa nyumbani sasa utaniweka hapa kama ni goalkeeper bwana. Wana fikra hizo kwamba kama goalkeeper amekaa yeye kazi yake kunyaka mipira tu. Na bwana itawezekana vipi? Lazima tujishughulishe. Na yote ni kwamba yeye amesoma kwa malengo. Kwa hiyo ukimwambia akae nyumbani, ina maana target zake zitakuwa na malengo yake. Pale alipokuwa amelenga hawezi kufika. Yeye amesoma, ametumia wakati, ametumia mali, na wazazi wake pengine wameinvest kwake kupitia yeye, kwa mtoto wetu atasoma na kutusaidia. Sasa wewe umekaa nyumbani na mshahara wako mdogo, utamsaidia yeye, utawasaidia wazazi wako na wazazi wake. Alafu watu siku hizi wanaishi kimitego, mume na mke wakikaa wanategana namna hii, kila mmoja anakaa tahadhari kwamba anaweza kunimwaga wakati wote huo. Sasa alafu itakuwaje? Kwa mtu anakaa kimtego mtego hivi, sio kwa maana kwamba ndio tayari kashafika, haya ni maisha, kashaambiwa kabisa wewe usikae ukamtegemea mume bwana. Wakati wote yeye anaweza anakuacha. Kwa hiyo ukikaa vibaya tu anakulaza. Haya si maisha, na wala Uislamu hakutufundisha namna hiyo. Kwa nini watu waishi mitego? Kweli kupo kuishi kwa watu wakaishi wakaendelea kuishi kwa muda kiasi cha maisha yao, lakini pia watu wanaweza wakaachana, lakini hakuna maisha ya kuishi kwa mtego, kila mmoja mteja mwenzake, itakuwaje? Na mwanamke afikia kusema mimi nikija nikiolewa na chuo changu cha pili, amwambia mumewe kwamba ajua utamwacha iko siku utakuja kuolewa na mume mwingine. Nikija nikiolewa na mume mwingine wa pili nitakuwa hivi na hivi. Wewe ulijuaje kama ni kwamba watu wanaishi kwa kutegeana, kwamba wajua wakati wote ndoa itavunjika. Sasa watu wasiishi kimaslahi, fikra inatakana ziwekwe sawa. Fikra zikishaharibika, basi mambo yanakuwa mabaya kabisa katika mujtamaa, mambo yanaharibika. Sasa mimi nisiende sana huko, turudi tu kwa upande wa nafasi ya mzazi au mwanamke katika nyumba, kwa sababu mwanamke anapokuwa yuko nyumbani ana nafasi kubwa sana ya kuangalia watoto wake. Sasa niambie, kama ni dirasa inafanyika, mtu anafanya utafiti, ajaribu kuangalia wale wanawake wanaofanya kazi, wanaotoka asubuhi, pengine kabla watoto hawajaamka, wakakimbilia makazini, na watoto nao baada ya hapo nao wakatoka kwenda mashule kama wasome, na wengine hawasomi huko nyumbani, alafu akirudi ni jioni, hasa katika miji kama miji mikubwa kama Dar es Salaam, Nairobi, sehemu ambazo kuna foleni za magari. Anatoka kazini saa 9, nyumbani atafika saa 2. Angalia, na baba vile vile naye ni mfanyakazi, pengine katoka kwenye mihangaiko yake. Nyumbani kuna mfanyakazi, msichana wa kazi ndiye anawasimamia.
Sasa hebu angalia nyumba hii ya sampuli hii, wazazi wenyewe walivyo, waangalie watoto na maisha yao kwa ujumla, alafu waangalie watu ambao, na hawa tunaozungumzia ni watu Waislamu, wanaishi vizuri maisha yao mashaallah, yani kwa maana wanajitambua katika dini. Alafu waangalie watu wengine ambao wanajitambua katika dini, ambao pengine anayeshughulika ni baba peke yake, mama yuko nyumbani wakati wote na watoto wake, anawaangalia, anasimamia. Hata kama kuna msichana wa kazi, basi yupo kwa ajili ya kumsaidia shughuli nyingine za usafi na hivi na hivi na hivi. Mshafanya utafiti mkaangalia uwiano baina ya familia hizi mbili. Kama kwa sasa bado waangalieni watu waliolelewa katika sampuli ya kwanza na sampuli ya pili, kwa hivi sasa walivyo, tabia zao na mienendo yao. Kuna mambo makubwa sana ya ajabu ambayo yanafanyika kwa watu ambao hawapati malezi ya wazazi wao. Yaani wanaishi katika jela za watoto wakiwa ndani ya nyumba za baba zao. Hata kama utaona maisha yao mashaallah, ukiingia utakuta masofa, mazulia mazuri, nyumba safi, lakini wewe angalia zile akhlaq na mwenendo wa wale watoto namna walivyo wa sampuli ya kwanza, alafu angalia wa sampuli ya pili. Kuna tofauti kubwa sana, lakini watakiwa mchunguze jambo hili. Sasa jambo hili kila siku zinazozidi kusogea linazidi kukua, linakuwa tena linakuwa kwa kasi sana, hatujui hatima yake itakuwaje. Sasa wale ambao wana fikra za kwamba uchumi bwana, kwa hiyo wanawake lazima kwanza mke ambaye pia anajishughulisha bwana uchumi bwana, basi wajue kwamba wana kazi kubwa sana. Ima wao wabaki nyumbani walee watoto, wanawake kufanya kazi, au kinyume chake warudi katika asili. Kinyume cha hivyo basi watakuja kugharamika katika mahali ambapo hawatakuwa tena na fursa ya kuweza kujirekebisha. Ndio hili wimbi la watoto wasiokuwa na adabu, watoto wasiokuwa na maadili, wasiokuwa na huruma na wazazi wao. Maanake mtu anaondoka kama vile wewe kumfanyia mapenzi mtoto wako katika utoto wake, hukuwa na huruma naye, akalelewa na mtu mwingine ambaye pia ana huruma na yeye, na yeye hatakuwa na huruma na wewe. Sitaomba katika dua waambiwa, Allah anasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme ewe Mola wangu ya Allah, uwarehemu wahurumie hao wazazi wangu wawili kama wao walivyonilea wakanihurumia wakati nikiwa mdogo. Sasa hiyo huruma hiyo ulipata nini wakati wote mama yuko ofisini? Mama yuko ofisini, wewe umelelewa na msichana wa kazi, labda muombe msichana wa kazi. Kwa hiyo kuna athari kubwa ambayo inakuja mbeleni kwa wazazi ambao watoto wao wanakulia katika mazingira hayo, na mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa sana. Heshima kwa wazazi hakuna, ubinadamu na utu hamna, ile insania haipo, roho mbaya ndio nyingi, hakuna masala ya udugu, udugu na katika watu wanaishi kiholela holela tu, kila mmoja anaangalia yeye na watoto wake wanne, watoto wake watatu na mbwa basi, huyu watoto wake wawili na mbwa wao. Ndugu wengine sijui kuna sijui nani sijui ni wapi, yeye hajali hilo. Atakuja kuonana siku nyingine, kuna msiba, siku kitu gani basi, lakini udugu na mapenzi na vitu gani havipo, kwa sababu nani atawaunganisha katika hilo? Hawakulelewa katika misingi hiyo, hawana huruma na baba yao na mama yao, hawana huruma na ndugu zao. Atakuja kuna huruma na mtu mwingine ambaye ule bibi yake sasa yule na bibi yake nani sijui yuko, hao babu zao ndugu. Unaona udugu kutafuta kama sasa wenyewe ndugu mbali. Kwa nini? Kwa sababu watu hawapati malezi, hawakai na wazazi wao, na wazazi wenyewe pia hawawai katika hilo. Kwa hiyo wanawake wana nafasi kubwa sana ya kutulia katika majumba yao, wanatakiwa watulie ili wazilee familia zao, watoto walelewe. Na mwalimu wa kwanza katika nyumba ni mama. Al-ummu madrasatun, kama anavyosema mshairi kwamba mama ni madrasa. Fa in a'adadtaha, ukimuandaa mama basi umeliandaa taifa lenye misingi madhubuti. Sasa mama ndio huyo ametoka wakati wote, akitoka labda tutasema anatoka mara moja, amepeleka bidhaa, amerudi, fanya shughuli hii au shughuli yake ifanya nyumbani. Inawezekana, na ziko shughuli nyingi za wanawake kufanya majumbani mwao. Waqarna fi buyutikum. Sasa ikiwa hakuna budi kutoka, Allah anasema wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msijipambe kwa mapambo ya jahilia ya mwanzo. Ikawa wanawake sasa mtu atoka, hiyo kutoka kwenyewe sasa ni balaa. Akikaa nyumbani atavaa vikaniki na vibwende vibwende vichafu vichafu, kwa sababu yuko nyumbani. Hata kama mume wake yupo, yeye hajali. Zile nguo za kupigia deki na nini ndizo atashinda nazo. Siku akitaka kutoka, vipodozi vyote vaisha hapo, na mkoba atakaotoka nao umejaa kila kitu, kila aina ya kipodozi. Akifika huko jipodoa tena, vioo, vitanda, si vidani, vitu gani, vikorokoro vyote viko navyo. Kuna nini huko mnakokwenda?
Ndipo wanawake watakwenda ofisini, bwana mimi kuna shida fulani, amekaa na kioo chake jipodoa. Kwani kuna nini hapa? Mmoja kufanya. Sasa kama ikiwa hakuna budi kutoka, basi wasitoke ni mapambo ya kijahilia. Ahlul ilmi tumelielezea swala hili la jahilia ula, wengine wanasema jahilia katika zama za Ibrahim, wengine wanasema jahilia kadha, lakini sawa sawa jahilia iliyokusudiwa hapa ni jahilia kabla al-bi'tha, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Wanawake walikuwa wakitoka katika zama hizo, mtu anavaa gauni lake, lakini anaiwacha wazi sehemu ya kifua chake, na ili vidani vyake, kidani cha kivaa kionekane, na sehemu zote zenye mapambo zile, mikononi, masikioni, anataka watu wavione vipambo vile. Na akitembea miguuni amevaa vikuku, basi anaipiga miguu yake ili watu wasikie mlio wa vile vikuku vyake alivyovivaa, kama ni vya chuma, vya bati, kama vya shaba, watu wasikie kwamba amevaa kitu gani, anaikitiza miguu yake. Hii ilikuwa ni jahilia ula wanawake walipokuwa wa zamani wakivaa. Hivi sasa ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani minan nas lam arahuma ba'd, makundi mawili katika watu mimi bado sijayaona, yatakuja lakini mimi bado sijayaona. Sinfu ya kwanza anasema ni watu ambao lahum asyafun yadribuna biha nnas, wana mikwaju, wana viboko wanaochapia watu. Baadhi ya watu wanasema hawa wakoloni kama Wajerumani, kitu jeuri kiboko mbele za watu. Hilo sio linalotuhusu katika darasa hili. Sampuli ya pili akasema ni nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhun kaasnibati lbukhti lmaila la yadkhulna aljanna wa inna rihaha la yujad kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Akasema kundi la pili ni kundi la wanawake. Wanawake hawa wamevaa lakini bado wako uchi. Yeye mwenyewe akivaa akijitazama kwenye kioo chake anaona kwamba amevaa na amependeza, na wenzake mashaallah wamependeza, lakini yuko uchi. Nisau kasiyatu ariyat mailat, hawa ni watu waliopondoka wao wenyewe, wamepinda. Mumilatun, na wao ndio wenye kupondosha watu, kwa maana wanawashawishi watu watoke katika usawa. Kwa hiyo lengo lao ni kuwatoa watu katika usawa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruusuhun, vichwa vyao, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama nundu za ngamia zilizokwenda upande. Wamefunga madudu gani katika vichwa vyao? Tutasema nundu ya ngamia. Hawa hawatainusa harufu ya pepo, na harufu yake inaweza kunuswa kwa mwendo wa miaka kadha wa kadha. Katika riwaya zimekuja mwendo wa miaka 500. Wao watakuwa wako mbali kabisa na janna. Kwa nini? Kwa sababu ya tabarruji. Na tabarruji ni mwanamke kuvaa nguo ambayo si ya kisheria, hajavaa hijabu ya kisheria, kwa kuwa nguo aliyoivaa ni nyembamba, kwa maana ya mbana, inambana katika mwili wake. Hii inaambiwa akivaa namna hiyo, akitoka mwanamke katika mazingira kama hayo ni tabarruji. Au nguo ni shafafu, kwa maana inaonya kile alichokivaa ndani, au kama hakuvaa inaonyesha kile kilichopo ndani katika mwili wake, ngozi yake, hata kama ni sehemu katika baadhi ya sehemu katika mwili wake. Mwanamke huyu akitoka katika sampuli hiyo, kama ni mkeo, dada yako, basi ametoka ni mutabarrija. Hali kadhalika atakapokuwa amevaa nguo fupi, ikawa miguu yake inaonekana, miundi yake inaonekana, au magoti yanaonekana, au mapaja yanaonekana, nguo fupi, kadhalika huyu atakuwa ni mutabarrija. Na Allah sema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Kadhalika mwanamke atakapokuwa ametoka na nguo yenye mapambo, hata kama ni kubwa, pana, ndefu, lakini ina manakshi nakshi nyingi, ina nukush, mwanamke huyu pia vile vile atakuwa ni mutabarrija. Niwe ni dera, iwe ni nini, kama ni nguo ina nakshi, basi hiyo ni tabarruj, atakuwa ametoka kwa tabarruj. Kwa hiyo kila akitoka vile katika sampuli ile, laana za Allah zinamshukia juu yake. Hali kadhalika mtu mwanamke anapotoka mustatira, atakapokuwa amejitia manukato, perfume amezipuliza, basi udi, akipita mtaa mzima unukia kama limepita jini. Sampuli hiyo pia kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sta'tarat almar'a, atakapojitia manukato mwanamke kisha akawapitia watu, thumma marrat ala qaumin liyajidu rihaha, kisha akawapitia watu ili watu wapate mnusu wa harufu yake, fahiya zania, yeye ni kahaba, mwanamke huyo ni kahaba. Hata kama ana heshima zake, mke wa ustazi, mke wa fulani na nini, kama kafanya hivyo basi ni zania. Na kama anakuja msikitini, anatakiwa atoke msikitini akaoge, Haruhusiwi kutoka namna hii. Sikwambii kwenye harusi, msikitini kuna amali zote ambao wewe huruhusiwi kuja msikitini namna hii na manukato, kama vile ambavyo mwanamume haruhusiwi kuja msikitini na mdomo wake amekula vitunguu anuka mdomo, au amevuta sigara nyota, si sigara si gozo, si vitu gani. Akifunua mdomo hivi utasema mamba. Kuna watu namna hiyo, akishakula vitu fulani akifungua mdomo namna hii basi utasema kuna choo kimezibuliwa hapa. Yeye mwenyewe haona vizuri tu. Sasa mwanamke akija katika sampuli hata kama ni msikitini atatolewa, rudi nyumbani, na wala haruhusiwi kuja msikitini. Sasa yeye ikiwa kwenye harusi na kwenye ngoma, mambo ya waji. Kwa hiyo mwanamke akitoka katika sampuli hiyo anaambiwa ni mutabarrija, na aya inasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msijipambe mapambo ya jahilia ya mwanzo. Mwanamke akatoka bila ya kuwa na hijabu ya kisheria. Sasa cha kustaajabisha ni kwamba aya hizi zimetajwa katika Qur'ani siku nyingi, zipo hata kwenye mahitima za somwa. Watu wakikaa katika kusoma hitima juzuu zigaiwa na aya hizi za somwa, lakini kwenye utendaji kazi utakuta huzioni mitaani katika ufanyaji kazi. Wewe ukiamua kuzifanyia kazi, mathalan mke wako akavaa hivi, sasa wamezidi, sasa wamezidi, mimi vile siwezi, kisa basi ukajitie. Anaanza kumsema mwenzake, kwani hii dini yasemaje? Kwa sababu watu wanaofezuli katika jambo kama jambo wewe huliwezi, wakaa kimya, wamuomba Allah akusaidie kwamba na mimi anisaidie niwe kama fulani, nitekeleze dini na mimi. Lakini sasa wewe limekushinda, alafu sasa wamsema nalo mwenzako, mwenzako kaweza, hawa wajitia, hawa wajitia vipi sasa? Na hii ndio dini. Kwa mwanamke anatakiwa, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajihifadhi na ajisitiri, sio kanga mbili. Kanga mbili hazifai ndani kwa mume wake. Tutaona baadhi ya aya zitakuja hapo mbeleni ni kina nani ambao wanaweza kuyaona mapambo, kwa sababu kanga zina mapambo, tena nyingine zina maneno ya kifedhuli ya kiuni. Mtu ampige fumbo jirani yake, ampige fumbo mke mwenzie, ampige fumbo mumewe, mkwe. Mtu ampige fumbo mume wake, babu jinga, si kufanyaje mume. Hawana adabu watu. Kwa hiyo muhimu ni kwamba kuna yaani mparaganyiko wa kimaadili. Kwa nini? Kwa sababu aya kama hizi hazifanyiwi kazi na watu wanazipiga vita. Sio kwa maana hazifanyiwi kazi tu, watu wanapiga vita. Na wewe ukishaonekana uko katika sampuli fulani, ukivaa kwa namna fulani, basi watu washakutafsiri kwamba wewe ni mtu fulani, siasa kali hivi, basi watakutafsiri. Kwani Uislamu ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasemaje? Sisi hatujakuta wazee namna wazee wapi? Zamani. Kwa mimi nauliza hivi, zamani miaka 100 iliyopita na miaka 1000 iliyopita, zamani ni ipi? Sasa wakati huo wa miaka 1000 takriban mambo haya ndivyo yalivyokuwa hivi. Nasema ulikuwepo kwa miaka 100 iliyopita ulikuwepo. Kwa hiyo dini hiyo ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwanamke hana budi kutoka sasa, kama iko haja ya mwanamke kutoka, basi asitoke mutabarrija, hata kwenye kazi yake. Asiende kwenye kazi kama ikiwa kuna tabarruj, akavaa visuali, akavaa vigwanda fulani kinyume na utaratibu wa dini, itakuwa ni makosa. Haruhusiwi mwanamke kufanya kazi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hili pia naliongezea tena katika mazingira ya kazi. Tunaposema mwanamke anaruhusiwa kutoka, basi sio kama bila mipaka. Lazima mazingira ya kazi yaangaliwe, mazingira ya biashara yaangaliwe. Ni mwanamke atoka hapa, masikio uko Burundi huko, peke yake, nini afanya biashara? Biashara gani? Sasa watu wazingatie, kuna matukio mengi ya kutisha ambayo yanawatokea watu. Utakao wazingatie mambo kama fanya kazi ingia shift ya usiku. Nini? Shift gani hiyo? Mke wa mtu au binti wa mtu, si sawa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakiwa yaangaliwe. Wa aqimna as-salah, na pia mnaambiwa wanawake simamisheni swala. Wa atina az-zaka, pia wanawake mnaambiwa mtoe zaka. Na ndio maana tumesema mwanamke pia anaruhusiwa kumiliki. Lau kama ingekuwa haruhusiwi kumiliki asingeambiwa atoe zaka. Atatoa nini? Wa atina az-zaka, wa atina az-zaka. Wa atina Allah wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake. Hii itakuwa ni atfu al-am ala al-khas, imehusishwa jambo ambalo limeunganishwa jambo ambalo la kuenea kwenye jambo ambalo limehusishwa, kwa sababu swala na zaka ni katika yale ni miongoni mwa taa katika mambo ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Yamehusishwa haya kwa sababu ya umuhimu wake, yamehusishwa haya kwa sababu ya umuhimu wake. Pengine wanawake wanapuuzia sana swala, swala zinawapita, Kwa sababu ya kupika tu. Na mimi na shughuli nimeshughulishwa ili nilikuwa napika. Mwanamke anaweza asitoe zaka kwa sababu tu akitegemea kwamba atatolewa yeye au yeye mwanamke akatumia mali. Hao wanazungumza wanawake wenye mali au wenye kumiliki viwango vya kutoa zaka, na mtoe zaka na mtiini Allah na mtume wake. Lau ingekuwa si muda ungekwenda tungetafsiri kipengele inna Allaha innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Kipengele hiki sasa kina maudhui yake mbali, na pengine ikachukua siku mbili siku tatu kile kipengele hiki. Kwa hiyo kwa leo hatutaweza kukigusia na kiacha kama kilivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Kama kuna maswali fatafadhalu. Naam.
Nina swala
Naam. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Salam. Naam. Naam, mshaingia. Na safari njema bwana. Allah afanye wepesi bwana. Msisahau kwa dua zenu. Barakallahu fikum. Salamu alaykum. Naam.
ya kuhusu katika nyumba ya Mtume. Kuna hapa pamesema kwamba wale wake za Mtume waliambiwa kwamba mkitenda wema mtalipwa maradufu na mkitenda uovu mtalipwa maradufu.
Naam.
Lakini naona hapa kama kidogo kuna kama ubaguzi. Je, wale watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume na wote wamekulia pale Ikulu kwa Mtume. Sasa sijui hukumu yake ikoje wale wengine.
Aya itakayokuja kipengele cha kesho itazungumzia masuala haya.
Inshallah.
Naam. Swala jingine.
Naam. Mbona huyu hukumu ya mtu anafanya dhambi ndani ya Maka, ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Nani?
Mtu anafanya dhambi ndani ya mji wa Maka, yani ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mtu anafanya nje yako na nje ya mwezi wa Ramadhani, hukumu yake ni
Kufanya dhambi katika mji wa Maka ni tofauti na sehemu nyingine yoyote. Dhambi yake inakuwa ni maradufu kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, bali kukusudia kufanya dhambi tu upata dhambi. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Allah tabaraka wa taala anasema anayekusudia katika mji huo wa Maka kufanya ilhadi yoyote ile tutamuondesha adhabu kali. Mji wa Maka ni tofauti na sehemu nyingine. Ukikusudia kufanya uovu wowote, basi ujue kwamba dhambi zake zinakuwa ni kubwa sana, ni sharafu al-makan. Hali kadhalika Madina. Sasa Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusisha kwa wazushi, anasema man ahdatha hadathan au awa muhditha fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Ndani ya mji wa Madina, yule atakayempokea akamhifadhi, atakayezusha uzushi wowote au atakayempokea mzushi wa sampuli yote akamhifadhi, basi ishuke juu yake laana ya Allah na malaika na watu wote, kwa sababu Madina kwa pia nayo ni haram kama ilivyokuwa Makka. Kwa hiyo wachilia mbali katika mwezi wa Ramadhani, katika mji wa Makka kukusudia uovu wote ni makosa na kuufanya adhabu yake ni kubwa sana, na pengine Allah anakuadhibu hapa fi dunia kabla al-akhirah. Nasallallahu alaihi wasallam. Naam,
Tumezungumzia kuhusu wanawake kufanya kazi. Sasa kuna wanawake madaktari mathalan, amesema kuna pia wanawake madaktari labda walimu, sasa unakuta na wao wanaingia shift za night. Je, hii itakuwa katika hiyo dharura tubihu maharumati au wanawake wasiingie kabisa katika fani za udaktari kwa hizi nchi zetu za nchi?
sisi tunazungumza kwa ufupi kwamba kazi yoyote, hii ndio kanuni, kazi yoyote ambayo itakuingiza katika haramu au itakuzuia kutekeleza wajibu wako, kama mambo yaliyofaradhishwa kwako, kazi hiyo itakuwa ni kazi ya haramu. Na kama kuna dharura, basi itabaki katika kiasi chake, kwa sababu dharura inakadiriwa kwa kiwango chake. Kama ni dharura. Kama si dharura, basi usiipe dharura. Kama si dharura, usipe hukumu ya dharura. Kuna mambo mengine hayatafikia kiwango cha dharura. Kwa mfano katika mjtama ambao watu hawachagui, wanatibu watu wote tu, mwanamke atibiwa na mwanamume, mwanamume atibiwa na mwanamke, yoyote tu. Huwezi kusema kwamba hapa kuna dharura ya kuwepo mwanamke, kwa sababu kwanza hata akiwepo
Katibu wanaume.
atatibu mwanamume. Pengine mwanamke amekuja na katika sindano mwanamume, mpaka upigane kwa wapi ndio tafuta daktari mwanamke, au pengine mwanamke kakaa pale kwamba sio shift yangu. Sasa ni mkaraganyiko tu, lakini kama nchi ambazo zinachunga maadili kama hayo, utakuta wanawake wanasoma na wanaingia katika shift zao, na kama kuna dharura, basi dharura itaangaliwa katika kiasi chake, itakadiriwa. Hata huko unaposema mathalan Saudi Arabia na nchi nyingine, utakuta wanawake ndio wanaosomesha walimu, ni walimu katika vyuo, wanasomesha na wao na vyuo vyao, Wana walimu wao, na walimu kuja kusomesha, wanasomesha min warai hijab katika university, na wanawake kutoka na wanawasomesha wanawake wenzao, na wengine madaktari. Sasa hilo linawezekana, kama likiwezekana basi tukija katika masala ya dharura sasa tutaikadiria kwa kiasi chake, lakini sio mambo kuyaachia tu alafu kusema dharura hii. Kuna dharura gani? Labda dharura kupata mshahara, kwamba akikosa hapo atakosa mshahara. Si kusema kwamba msimamo mgumu, watu wanatakiwa waangalie hili wimbi limewekwa, lengo ni kuitowesha dini, yani kuna mifumo fulani inaingizwa ili dini ikae pembeni. Sasa lazima upatikane watu wa kukingama mfumo huu, lakini tukikubali kuna nao tumetoka katika dini moja kwa moja. Na Uislamu ndio kitu kilichobakia peke yake kinachokwaza maendeleo ya watu. Watu wenyewe wanaona kwamba maendeleo yao haendi kama Uislamu upo. Kwa hiyo wanaupiga vita kwa namna mbalimbali, tena umewekewa malengo manono. Tazama katikati kuna Uislamu, lakini kule kuna kitita cha pesa. Je, uko tayari kuunajisi Uislamu ili upate ile kitita cha pesa? Kwa hiyo huyu dharura, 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 wote unakuta wako kwenye dharura kwa sababu pana mnofu uko mbele pale. Kweli ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, lakini ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Dharura inahalalisha baadhi ya vitu vilivyo haramu, lakini pia dharura inakadiria kwa kiwango chake. Lazima ikadirie kwa kiwango chake kwamba hapa imefika kweli, hapa ni dharura na ifanyike kwa kiwango hiki tu basi. Sio dharura kwamba una njaa basi ule umeruhusiwa kunywa pombe, umeruhusiwa kula nguruwe, ukakata, ukachoma, ukala, ukanywa pombe, ukabeba nyingine upelekee watoto nyumbani. Sasa dharura vipi? La,
Na kwa wanawake kusoma dini, kwa mfano kuna vyuo vingine vimetengwa kwa ajili ya wanawake kusoma dini. Wanachuoni hawakuweka masharti yote kuhusu wanawake na kusoma dini.
bila shaka na masharti miongoni mwa haya pasiwe na ikhtilafu. Wanawake wasisome katika vyuo hivyo vya dini vinavyohusishwa na ikhtilafu. Kama ikhtilafu ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume, ikawa wanakaa pamoja, au walimu wanaume na wanaonana hivi kwa hivi, ila haitafaa. Wameweka masharti haya na pia masharti mengine ambayo yanafahamika, lakini kubwa zaidi ni kutokuwepo na ikhtilafu. Hata kama soma dini, wachilia mbali kusoma namna ya kufunga vidonda dini. Na
Naishi nje ya mji kati ya mji, kila mara huwa nakosa swala ya jamaa, lakini na mke na watoto wa kike labda watatu. Sasa kuna uwezekano wale nikawa mimi naamua wakawa wako peke yao, wakawa wenye kupata swala ya jamaa.
kama unasikia adhana unatakiwa ni msikitini, hata kama ni mbali. Kama unasikia adhana hapo ulipo, unatakiwa utoke, hata kama ni baiskeli, uwahi msikitini swala ya jamaa. Kwa hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule kipofu alikwenda kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, mimi nipe udhuru kwa sababu ni kipofu nisihudhurie swala ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi toa udhuru. Alipoondoka akamwita, falamma walla daa, alipogeuka tu akamwita, akamwambia unasikia adhana? Akasema naam. Akamwambia basi njoo itikia adhana, njoo msikitini. Na huyu ni kipofu, hana mtu kumuongoza. Kadhalika Banu Sulaim walikuwa wakikaa mbali, wakataka kuhamia katika karibu na msikiti wa Madina, wakaambizana, jamani, sisi tunachelewa swala, tunakaa mbali, kwa hivyo usijenge karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, nasikia ninyi mna mpango wa kuhama karibu na msikiti. Akasema na, wakasema naam. Akasema naam. Tumesoma hadithi hiyo na nani katika darasa ya hadithi, sio katika darasa ya hadithi ya Arbaun an-Nawawi, kila hatua utakayopiga katika msikitini kwa ajili ya sala, basi una ajira na daraja. Sasa Mtume akawakataza kwa mke huko mbali, kwa sababu kuna thawabu ndani yake. Sasa labda uwe ni umbali sana, usikie adhana, una uwezo kujenga msikiti, basi jenga msikiti nyumbani kwako, lakini usiswali chumbani. Na wewe usikie adhana, uswali chumbani, swali chumbani au ukumbini, swali ukumbini. Jenga msikiti jirani yako unapokaa, kwa maana huu ni msikiti, wapita njia wanakuja kuswali. Hata kama swali peke yako, waswali watu wawili, lakini inaonekana huu ni msikiti unaswaliwa swala ya jamaa. Yatokea tu wakati mwingine hakuna watu. Unafahamu? Kwa unaweza kujenga msikiti huko unapokaa, kama ni shamba kwako, kujenga msikiti wewe na watoto wako 15 na wake zako 4, wapata jamaa. Kama umepata jamaa. Lakini msiswali chumbani. Ikawa kama walokole. Na
Hii swali langu nalenga, kuna siku ilipita ulitoa darasa kusema kuna mkopaji, yaani mwenye kukopesha akikopesha kwa sharti inakuwa ni riba. Mimi sasa swali langu nimejenga kuwa je, kwa yule ambaye anakopa ndio akaweka sharti inakuwaje huko? Labda mfano mimi nataka kukopa, nakujia hapo, naomba nikopeshe kiasi fulani cha hela, lakini ninaenda kuifanyia kazi, nakwambia kuwa kitakachopatikana kiasi fulani nitakupa. Hiyo inakuwaje?
Haitafaa, isipokuwa kinachotakiwa yule aliyekopa wakati wa kulipa afanye ihsani, anaruhusiwa kufanya ihsani, asiweke sharti. Kinachotakiwa afanye ihsani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikopa akilipa pia ufanye ihsani, kwa maana kwamba mathalan nimekopa kwako shilingi 10,000 bila kuweka sharti lolote, nimekuja shilingi 10,000, nimefanya kazi yangu, baada ya ule muda au muda ulipofika wa kulipa, nikakulipa bwana na hii 20,000 zawadi yako, au nakuletea 10,000 yako bwana, mbuzi bwana, jazakallahu khair, chukua mbuzi huyu, au chukua zawadi hii. Kwa yule aliyekopeshwa kufanya hivyo si tatizo, ni ihsani tumeifanya, lakini usiweke sharti. Ukiweka sharti utaingia katika mlango wa riba. Tunaelewana sura hiyo? Mkopeshwaji yeye mwenyewe kwa hiari yake, kama vile ambavyo ana hiari anayekopesha, nitakukopesha mimi, lakini wakati wa kuja kulipa kwa basi nipe 5,000, katika 10,000 yetu 5,000 tuyatosha. Ni hiari yake kwa ihsani yake. Na huyu naye aliyekopesha ana hiari pia vile vile kwa hiari yake, bwana ulikopesha shilingi 10,000, lakini wakati ule nina shida, sasa alhamdulillah Allah amenifungulia, chukua milioni hii. Sio riba wala haina dhambi, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo wakati mwingine. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Yaani kwamba kuna taasisi zingine kwamba mtu zinakufundisha alafu baada ya hapo utakuwa mwalimu katika taasisi hiyo, lakini kwa masharti anakuambia kwa miaka 2 utakuwa kipato na huku tena kutumikia
Kiasi kwa makubaliano haina shida hiyo. Itakuwa haina shida. Lakini sio mkopo.
mkopo wako.
Wao wakusomesha, lakini tumeingia mikataba tutakusomesha, lakini uje tutumikie sisi kwa muda fulani, utoe nguvu yako na wewe tutakulipa, lakini kwa kiwango hiki. Tunakubaliana, inakuwa sio tatizo. Lakini ni masala ya mkopo, ndio unatakiwa urudishe kile ulichokikopa basi, na si ziada yako. Kama utatoa ziada kama nilivyosema, kwa hiari yako katika nafsi yako bila kukalifishwa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Tumeulizia kwenye kama swali la ilmu, swali la ilmu,
Nini? Tulabu ilm. Sisi kusema sisi tunasema tulabu ilm. Kusema mimi talibu ilm.
mimi swali la ilmu naruhusiwa.
Pia vile vile kama kusema hawa ikhwa, sio huyu ikhwa, huyu akhi na hawa ikhwa na wale ikhwa, ndio wingi wake. Ni tofauti na kusema baadhi ya watu, kuna ikhwa mmoja, sio ikhwa. Endelea. Na kuweka sawa ilikuwa katika lugha.
Naam, sasa nilikuwa naulizia naruhusiwa kusoma ile tafsiri ya Farsi mimi hapa, yaani kama nataka kutafsiri haya hizi naruhusiwa kusoma.
Nani? Kwa ufupi ni kwamba mtu anaweza akasoma tafsiri ya Farisi, lakini kwa sharti kwanza ajue kwamba ile haitoshelezi katika kufasiri Qur'an. Huwezi kuitumia tafsiri ya Farisi kwamba uisoma ile alafu kaanza kutafsiri Qur'an. Hilo haiwezekani mpaka uwe na maarifa ya kutosha juu ya tafsiri ya Qur'an, kwa sababu ile ni tarjama tu ya neno kwa neno au tarjama ya maana zile aya. Hiyo ni moja. Alafu pili, pia uwe na maarifa juu ya masala ya aqida sahihi ahli-sunna wal jamaa, kwa sababu Sheikh Farisi Allah mrehemu rahimahullahu ta'ala, pamoja na juhudi aliyoitoa, lakini kuna akhtaa ambazo iko nazo za kiitikadi. Ukisoma tu bismillahir rahmanir rahim kuna makosa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha, na si rahma kwa maana ya neema. Haya ni makosa. Ni makosa. Tafsiri ya rahma kwa maana ya neema, tafsiri ya Kiash'ari. Watu wa bid'a. Kwa hiyo haya ni katika baadhi, huu ni mfano tu, lakini yako mengi makosa kama haya. Allah mrehemu kwa juhudi aliyotoa, pengine haki ilikuwa haijamfikia. Kwa hiyo atakayesoma kitabu kile awe ana maarifa ya kutosha juu ya masala ya aqida sahihi ya ahli sunna wal jamaa. Na pia mtu asitosheke kwamba hii ndio tafsiri ya Qur'an. Wacha ya Ifani, hata ya Barwani, wacha hiyo, hata ya Ali Yusuf, sio Kiingereza na nyinginezo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.